Dogo.
Naam mwalimu.
Mbili jumlisha mbili ngapi?
Nne.
Nne.
Ndiyo.
Toka hapa, ni tano. Sawa nyoko.
Lakini mama nimefundishwa jibu ni nne.
Huyo aliyokufundisha ndo mwalimu wako anayekufundisha tuition? Angekuwa ni mwalimu mama yako angemfuata huko vijiweni. Mpumbavu nini? Kauka nikuvae wewe. Chupi ya Nandi. Ni tano. Sawa?
Sawa.
Haya, tuachane na hiyo. Twende tano jumlisha tano.
10.
Kivipi? Tano jumlisha tano, sikia nikwambie, tano jumlisha tano ni 18. Ukiwa na vidole vitano, sawa, ongeza vitatu. Alafu vile vitatu achana navyo. Chukua vitano weka pale. Alafu vile vitano achana navyo, sawa? Maana yake hapo unakuwa ni ingiza chomoa, ingiza chomoa, unapata 18 mdogo wangu, sawa?
Mm.
Unaguna kama unakunya. Kunya kudadeki hapo ujinyee, mama yako akufukuza akupige mitama sasa hivi. Na mimi maswala kunigunia gunia, mimi ni mwalimu mkali. Ukinigunia tu alafu ukajisaidia haja kubwa na kushona. Tuachane na kusoma sasa. Twende kwenye maumbo. Unaijua logarithm?
Hapana.
Logo afu uingie kuzimu. Kwa hiyo ukileta mambo ya kishamba mdogo wangu, hesabu una logo afu unaingia kuzimu. Hesabu ukipata tatu, wewe mbinguni unaandikiwa tu adhabu ya kunyongwa. Umesikia mdogo wangu?
Ndiyo.
Jitahidi sana kusoma. Sema nyumba yenu imejaa joto hii afu nje jua kali mwanangu. Vipi hauna 600 hapo?
Sina, labda nimwombe mama. Mama!
Dogo, mbona kielele kama unaoga nje mwanangu? Hmm?
Nataka soda.
Kwenda huko ningekuomba mshede ungenipa. Au ungemuita mama yako mshamba nini? Mtoto akiume ukiombwa kaza. Au nikuombe kitu kingine ninachokitaka mimi cha kutoa joto.
Ah, basi.
Twende tukaoge.
Mama!
Dogo, acha basi mambo yako ya kishamba mwanangu, vipi utaniwi?